Wakazi wa Chaani eneo bunge la Changamwe wameamkia tunu ya matibabu ya bure kutoka kwa maafisa wa jeshi la wanamaji kutoka nchini Pakistan wakisaidiana na maafisa wa jeshi la wanamaji humu nchini.
And we are here for the 2 days to give to the less fortunate population free medical camp, which is actually very important for this community.
Akizungumza katika kituo cha afya cha Chaani, kaimu waziri wa afya katika kaunti ya Mombasa ameeleza kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa itashirikiana vilivyo na madaktari hao ili kuhakikisha wananchi wamepata huduma hizo za kiafya pamoja na vifaa husika vinavyohitajika na madaktari hao ili kufanikisha shughuli nzima ya matibabu ya bure itakayokuwa kwa siku mbili mfululizo.
I want to announce that yesterday we received a crew aboard a Navy ship from the Republic of Pakistan. And today and tomorrow we are here for a medical camp. And this medical camp is actually being hosted by the Republic of Pakistan, basically by the crew that came aboard the ship that I have told you. And this medical camp is targeting over 2,000 people of mainland West mostly. What we are having here is we have doctors from Pakistan, general practitioners, we have surgeons and other specialties. And what we are doing, we are doing the general checkup of the population around here. We are handling pediatric cases. We are also handling cases of adult male and adult female. And if there are any cases that will require surgery, we have also surgeons on board, as I told you, so they should be able to do the minor surgery within this facility.
Akiandamana na wanajeshi hao kutoka nchini Pakistan, balozi wa Pakistan humu nchini Saqlain Said ameeleza kuwa ujio wa meli hiyo ya wanajeshi hao ni njia moja ya kujenga uhusiano madhubuti baina ya taifa la Kenya, huku akiwa na imani kuwa vifaa muhimu vya afya na dawa zilizokuja na meli hiyo vitasaidia pakubwa wananchi, haswa wale walio na uwezo wa chini kimaisha ambao hawawezi kugharamia matibabu katika hospitali kuu za humu nchini.
As you know, our Pakistan Navy ship has come for a goodwill visit to Kenya. It has moved all around Africa, all the continent of Africa. They've brought a medical team with them of specialists and surgeons and dentists. They will be performing duties in the medical camp at the Chaani Referral Center for 2 days. And this is a part of the goodwill visit also, and also a way to cement or strengthen the relations that we have with Kenya. We have a 78-year-old relationship with Kenyan people, and I think this is one of the most prestigious honor that we have, that our ship is here. And at this moment, I'd like to just mention here that we need to move further, we need to strengthen further relationships between not only the counties, but also the governments of Pakistan and Kenya.
Kwa upande wake, kamanda wa wanajeshi waliokuja kutoka Pakistan pamoja na Lutena Kanali Omondi kutoka jeshi la wanamaji humu nchini wamesema kwa kauli moja kuwa ujio wa jeshi la wanamaji kutoka Pakistan na kutoa huduma za kiafya ni katika makubaliano ya kuleta amani na utulivu katika mataifa ya kujenga uhusiano mwema baina ya mataifa tofauti.
At the last part of our leg, we are here in the Kenya, and because we are here with the message of peace and love from the people of the Pakistan. We think Kenya is a very important country in this East Africa, and also that we want to have more relations with the Kenyan Navy as well as the Kenyan government. And this is a very small step in that direction, but this shows our intention that what we want to have is more collaboration with Kenya in future. And we wish best of luck to the Kenyan people from the people of the Pakistan.
We are very grateful for our Pakistan Navy visit. This collaboration goes a long way to ensure the naval fraternity, our mission and our mandate is well kept, and it has given us a good opportunity for the medical personnel to re-interact between the Pakistan Navy and our Kenya Navy medical personnel.
Njoo mwenyeji apone ndio msemo ambao umepata maana siku ya leo katika eneo hili la Chaani, ambapo serikali ya Pakistan ikishirikiana na taifa la Kenya kupitia wanajeshi wake wa wanamaji wameweza kuweka siku mbili za kuweza kupata matibabu ya bure na kuweza kuangazia mambo tofauti yanayohusika na masuala mazima ya kiafya. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka eneo la Chaani, jina langu ni Sofia Abdullahi.